Ah, kaka kadawa kapin killer. It's your boy Rafiki Mtaani Post Mysterious AJ alitubamba na amekam tena, eh? Waziri mwenyewe.
Waziri ndani ya nyumba. I'm back like I never left.
Ah, hii nayo si uongo, you never left.
Yeah.
Ulikuja watu wakasema, "Hey, rudisheni huyo jamaa."
I'm always right.
Hmm?
Yeah.
Tu amelia, rudisheni huyo jamaa.
Amerudi sasa.
Tukaona acha tumrudishe manziji sasa.
Sasa ungeweka due to public demand.
Oh, ile ya DJ Afro.
Eh, ndio hiyo.
Tiriring. Ah, alright, mpenzi mtazamaji, msikilizaji. DJ Afro, unajua nimekawia coach hizo vitu hata nimesahau nini zake. Due to public demand.
Hivyo
Eh?
so ulikuwa una watch.
Mimi ni fan wa DJ Afro, unasema nini bwana? Huyu jamaa alinichocha nikiwa mdogo.
Eh, mwenyewe mpaka ukajiona commando, si ndio?
Hmm? Nilikuwa lakini alinifanya sikuwa mnyonge.
Oh, anachocha, alichocha wasee.
Alikuwa anaona huyu ananikujia namwekea kile kiteke fulani.
Alichocha wasee kweli kweli.
So unarusha hiyo teke unapata hata hujamgonga wewe ndio umeumia na umetwist mguu.
Mm. Bas, but unajikaza kimwanaume kweli.
But unajikaza tu eh. So leo tuko hapa manze.
Mm.
Last time tulikuwa hapa tukajibamba, tukabonga, tukavibe.
Ndio hiyo. Yeah.
Leo tuko hapa nini tunataka tupige story tena.
Vile inafaa.
Hmm? Na leo story ya leo kwanza ya leo ni ngori.
Mm.
Hmm? Personal. Lakini nakwambia siku hizi najiona ni kama nakuwa wise. Juu zile vitu na come up nazo sijui zilikuwa wapi nikiwa high school juu age.
Mm. Age, age, age. Yeah.
Juu naendelea kuwa wise.
Unafaa ugrow kama wine, eh?
So
The older it gets, yeah, sasa na wewe the older you grow you should be more wise, yeah.
oh, the older it gets, the sweeter it becomes. The sweetest.
More wise, more wise.
Na sweet tuachane nayo.
Yes, sweetest sasa ni wewe na mtu wako bwana.
Ah, sweet acha tuachane nayo.
Hiyo ni wewe, hiyo ni wewe na mtu wako bwana, eh?
Mm.
Hiyo ni wewe na mtu wako mtapangana.
So leo waziri tunataka tuongelelee personal growth and dreams.
Mm. Personal growth and dreams.
Yeah, tunataka tucompare na zile dreams zenye ulikuwa nazo ukiwa mless na zile reality za saa hii yenye unaona okay man, ilikataa kuenda venye nilikuwa nataka.
Mm. Yes. Reality ya life. Mm.
So if I need to make it, I need to go this way. Unaona?
Yeah.
Sasa uko mtu ulikuwa unataka kuwa
Mimi nilikuwa na dream ya kuwa pilot,
kidogo ndege ikaanguka.
but Mungu ni mzuri kwa sababu siku hizi kuna aviator, so bado mimi ni pilot bado.
Bado ni pilot yani.
Mbaya sana. Mbaya sana.
So like so unaona difference, ulikuwa unataka kuwa pilot then imefika mahali kuna aviator. So si lazima uendeshe.
Si lazima nikuwe kwa pilot, kwa ndege mwenyewe yenyewe.
Si kwa hiyo nini, kwa ndege yenyewe.
Yeah.
Mm. Mi nilikuwa nataka kuwa daktari.
But sahi.
Acha tu nipeleke niendange usiku kununua dawa.
But cha muhimu ni unawatibu tu bado.
Eh.
Cha muhimu ni bado unawatibu.
Cha muhimu ni watu wanatibiwa. Nakumbuka bro yangu alikuwa anataka.
Kwanza nashuku wewe ni gynecologist. Eh?
Ah, hapana. Hapana, msianze kuharibu hapo.
Nasikia unawatibu wewe ni gyna.
Eh? Mm-mm. Msianze kuharibu hapo.
Eh, nisichome. Ah, iko sawa, iko sawa bro.
Mm, usichome. But reality sahi sasa venye naendelea nikigrow, nasema hata sitaki kuwa daktari.
Mm. Eh.
Nataka kukuwa mwenye ameandika huyo daktari.
Boss.
Eh?
CEO.
CEO, businessman, eh?
Yeah. Ndio huyo. Ndio huyo.
Company man, yani mtu ako na maform makampuni hivi.
Mm. You're the boss.
Yeah.
Yeah.
But sahii mayouth wengi wanaweka hiyo akili.
Si wengi, si wengi. Reality tuweke tu kwa meza vizuri kwa sababu sahii ukiangalia, sahii speaking sincerely, girls ama ladies ama women are taking over in everything, eh?
Mm.
Kwa sababu men tuna lack ile consistency in anything that we do. Unaona dem anaanzisha kitu all of a sudden ina balloon. Then unaanza kusema kwani alitumia criteria gani? There must be someone behind mwenye anafund, ako na mubaba, sijui ni nini and such shenanigans whereby maboy hatujitumi, men hatujitumi.
Oh, ameuza, oh. Mm.
Kwanza mayouth wenye tuko hii generation hatujitumi, tunataka tukae tu.
Mm.
Wamelose ile masculinity yao, wameachia mademu wametake over. That is the only challenge that we are having. Na ndio maana unaona wasee wengi kuachieve hiyo dream pia inakuwa tricky. Option 2 ni wewe reason yako kutokuwa daktari ni maybe you lacked mentorship.
Sio uongo.
Naelewa mtu mwenye alikwambia you have to do this and this and this in order to achieve this. Au kuwa na huyo msee mwenye unaweza, in the current world wanamuitanga godfather. Tulikosa huyo godfather. Mimi nimekuja kuona pilot after nimemaliza kole, after nimegrow up, ndo nimekuja nikapata na pilot mondo kwa mondo.
Ule pilot mwenyewe anaendesha gari.
Mwenyewe the professional pilot sasa ndo nimekuja kupata naye after nimegrow up.
Wachana na aviator. Eh.
Sawa? Assuming nilipatana naye ile time nilikuwa na hiyo ambition ya kuwa pilot. Maybe angeni motivate, angeniambia the challenges, angeniambia how to maneuver the challenges. Yeah, na sahii maybe hata ningekuwa naendesha Boeing bwana 747 from here to Amsterdam. But here I am podcasting. Anyway, it's life.
We move on regardless.
Yeah, we keep on pushing.
Eh. Manze, juu sasa if we stay in that comfort zone, yani ni sawa imekataa sasa nitadu.
Kwanza kuna kitabu nilikuwa napenda kusoma when I was in class 3, eh.
Utaishi hapo. Mm?
Ilikuwa inaitwa Wings to Fly. Kuna ka storybook alikuwa anaitangwa Wings to Fly, sijui author ni nani, au ka kitabu kalikuwa kananimotivate sana.
Mm.
Yeah, hapo ndo nililearn 1 2 3 about aviation. But sasa niko na mabeshti karibu saba, they are pilots, so at least I'm connected to a pilot in one or the other.
Mi sina pilots lakini niko na wasaidizi wa pilots.
Oh, mimi.
Wale ma air hostess.
Huyu mwenye anakuambia "My name is Captain so and so na mimi ni makanga wake."
Eh. Eh.
So that is what you are trying to tell me.
Eh, acha na wake mimi ni eh.
So unasema you are connected to makanga wa pilot. Ah, it's okay, it's okay.
Eh, as in bora watu wanaingia kwa ndege.
Bora wote wanaingia kwa ndege. Ah, iko sawa hiyo.
Eh. But do you think it's advisable? Unaona sasa kama mimi tuseme I want to be a doctor, si ndio?
Yes.
Then as life goes by ni ile unapata ai, hii kitu inaenda ama haiendi. Is it okay to change your mind?
There is what we call fate, there is what we call destiny.
To change your mind? Eh? Mm.
Destiny cannot be avoided, but there is fate. Sawa.
Mhm.
Wewe uliandikiwa utakuwa millionaire. That is your fate ama that is your destiny. Lazima utaachieve. By the end of the day, either you'll be 60, either you'll be 70, either you'll be 90, but you must achieve that before you exit this world.
Mm.
Sawa?
Mhm.
And there is what we call being ignorant. You want something but you're not going for it. Anything that you want to achieve, you must work for it, you must go for it. Sawa? Hawezi kaa tu chini hivi useme mimi nataka kuwa daktari na ukaange tu asubuhi unaamka unakaa.
Unangoja hata wagonjwa.
Haiwezi kuwa. Naelewa? Wewe hata ukiumwa na kichwa ujue unafaa kukunywa, let's say, dawa fulani Kaluma. Wewe uko tu but you want to be a doctor, no. You have to challenge yourself. You have to go for it. You have to find the right circle yenye inakumentor, yenye itakumotivate to be whatever you want to be.
Building your own confidence.
Yes, kama sahi mimi I'm into business.
Mm.
Most 70% of my friends are entrepreneurs. They motivate me.
Oh, busy inaendeleaje huko?
Hivyo the challenges, how to maneuver.
Mm.
That is why we keep going. Sasa ningekaa chini hivi. That is why you see business is closing down kwa sababu walifungua tu. That is where growth comes in.
Wakafungua.
You are born. Mamako angekuzaa na akuache, ungegrow.
Ungeje ukata ungepeta unge nini?
But alikugrow.
Uh,
Same to your personal growth. You have to grow yourself. What am I doing right? What am I doing wrong?
mm.
Am I going back? Am I going forward? Sawa, na unajiita kamkutano. Hakunanga kitu fiti kama kukuwa na ka personal kamkutano kako peke yako.
Kwanza hiyo mkutano inakuanga ngori.
Naelewa? Sasa ukitoka hapa nje tu uulize upatane na just a random youth. Sawa? And this has happened severally. Msee anapata na prezo hivi, hakuwa na expect. What can I do for you, young man? Naelewa? There was a time Uhunye, ukiangalia several years back, our former president Uhunye alipatananga na jamaa kwa rally
Mm. Nikaa nilichekingi.
na akamuita, "Naweza kufanyia nini?" Huyo jamaa alimwambia, "Ninataka hiyo kofia yako umevaa."
Unafaa tumtafute tumpige mangota. Utapatana na wenyewe unaomba kofia.
Sawa? So huyo ni msee hakuanga na ambitions, huyo ni msee hakuwa ameset goals za life.
Mm.
Unaelewa? So in life you have to have short term goals, long term goals.
Long term goals, yeah, so
Hizi ndo zinakukeepingi going and that is how people grow.
and do you think it's ni poa yani si ni poa yes kwenda shule, but it's school the only way that inaweza kufanya ukuwe ule mtu wenye unataka kukua?
Yes. Mistake one people make is going to school to get employed or to get money.
Ndio hiyo.
That is the mistake people make.
Na hiyo ni kitu walimu walituwekea, si ndio?
Yes, the reason is why to go to school is to get knowledge and be exposed. Sawa? Ujue this is called mic, this is a cup, this is a table, this is a watch. That is the reason as to why we go to school. After school, there is that sasa your own experience in life. Hiyo ndio inatujenganga. Sawa? But naambianga msee, in whichever case, make sure you have the papers. Sijui, I would compare two people wenye wako vibrant kwa media in business world. Eh? Sitawataja majina, but wakikama hapo unaweza sema huyu ni msee amekula kitabu, huyu ni danda.
Lakini wako watu wako na doa huko
But watu wako na do. Sawa? There is a respect that comes with the knowledge. There is a respect that comes with money.
mimi hata nishajua
Sawa sawa. Ukisikiza msee ako na do ndio, but ile design anabonga a make sense. Huyu ako na do ndio, but akikwambia kitu unaona
nitasikiza huyu jamaa kushinda venye hata
huyu jamaa ameso. So that is one thing that people should go to school. Hatuendangi shule kupata pesa. We have people who have papers. Unapata msee ni professor na hana anything. But mkikaa chini naye hivi mpige story, unasikia this guy is making a lot of sense.
Naingizi pesa mingi.
Hana tamaa ya do. Because at the end of the day there is life after money. Bora ako na ile do inamweza sustain, inamlipia bills, ako sawa.
Bora watoto wako sawa, wife ako complain, yako tu on.
Yeah. No one is complaining. If he needs something, he can afford. Yeah.
Juu sahii by the way watu wanafaa kuangalia venye watadili na maisha yao.
Yes.
How to focus on yourself. Achana na mambo ingine ati oh nini hiki ile kitu wewe unataka and kwa roho yako unataka vizuri.
Yes.
I want to be this businessman.
Yes.
Anza na kama yai kako.
But isikuwe kama ya ule jamaa mwingine alituambia alianza na kuku moja.
Gonga gonga hizo.
Kuna vitu zingine haziwezi ingiana.
Achana wa kuku moja.
Ati nilikuwa nauza kuku, sasa mimi ni millionaire.
Hiyo hakuna, hiyo nayo ni uongo.
Cause let me ask you a question, eh? Between msee mwenye anaendanga mjengo na msee mwenye anafanya corporate, nani anafaa kuwa na do mingi?
Mwenye anaenda mjengo na mtu anafanya kwa
Msee mwenye anafanya mjengo.
by the way mjengo.
Reason being, hii nyumba huyu msee ndiye amejenga. Amebeba mawe, anafanya ile kazi ngumu. Unaelewa? But unapata huyu msee ana earn less kuliko hata mwenye amempea hiyo kazi. What's the reason behind that?
Hata mi by this sijaelewa. Mbona watu wanalipwanga pesa kidogo hivyo?
No, what's the reason behind that? Unaamkanga saa ngapi asubuhi?
Ah, by 6 nakuanga on.
Kuanga on, eh? Ulisoma boarding ama day?
High school boarding.
Boarding. Ulikuwa unaamka saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10. Sasa unaamka?
6.
You see the difference, eh?
Yeah.
Basa kuna mtu mwenye hakuamka hiyo time, sasa anaamkanga 3 kwenda job. Sawa. My point is, jinyime kwanza, you enjoy later. That is the point. Jinyime sahi, you enjoy later.
Later.
For example, sahi we are very young, we have the energy. This is the time to invest.
Into work.
Basa shida yetu ni there is peer pressure. Unaona beshte yako amepost status ako Abanos, mwingine ako Alfakiri.
Na unajipeleka bonus na thao yako.
Wewe unataka kukimbizana na huyo msee.
Inaenda inaisha.
Mimi naambianga msee, we have different dreams and goals. We come from different backgrounds.
Backgrounds.
Sijui kwenu mko aje. Inaweza kuwa uko na generational wealth. Sawa? Kwetu hatuna. Why should I compare myself with you? Sawa? Nafaa kama ni kwenda club fulani naenda on my own. Hakuna msee ameniambia twende ama nimeona.
Ati nakuja saa hii.
Exactly.
Just to fit in.
Unaelewa? So naambia msee, invest now, enjoy Hii time yenye wana spend huko kwa maclubs, mimi am investing.
Later.
10 years to come, money will be working for me, I will not be working for money.
Ndio hiyo. Guys, you see why we brought him to be back here. Wise men.
Waziri mwenyewe.
Wise men are here. Two wise men are sitting here talking to you guys. Mnafaa mtusikize.
Yeah.
Like, share, subscribe and
Na msipotusikiza wewe ndio utakuwa unaambia watoto wako, huyu jamaa bwana tulisoma na yeye.
comment. Huyu jamaa tulisoma naye nakwambia akiangalia kama mwanao alikuwa pale Kabanzweni.
Hiyo time ndio watoto wako wataniita mubaba.
Ndio hiyo.
Eh.
So waziri, mimi nataka kuuliza swali. Do you think there are dreams that are not real?
No.
Every dream is valid.
Si ndio?
Every dream is valid kwa sababu
Juu kuna time, kuna mtu nilipatana naye akaniuliza, "What do you want to be?" Sasa si kuna ile time nilikuwa nataka kuwa daktari. So I didn't say I want to be a doctor because saa my life is changing na naangalia juu nimefanya mabiashara kadhaa, so I want to be a good businessman, unaona?
Doctor.
So nikamwambia nataka kuwa businessman. Akaniuliza, na kitambo ulikuwa unataka kuwa nini?
Yes.
Nikamwambia nilikuwa nataka kuwa daktari.
Doctor, yeah.
Akaniambia, so that was not a real dream.
It was.
Hmm?
Every dream is valid. Every dream is valid. Sawa?
So kila mtu ashughulikie dream yake.
Every dream is valid, but there comes a time when environment interferes with your dream. The first one is environment. Sasa si environment inabeba where you grow up, the circle that you have, the kind of parents you have, naelewa, the school you went to. Hizo ndo zinachangia changing of dreams. Sawa sawa. But unaona msee bado juu alikuwa anataka kukua. I have friends who wanted to be teachers. Msee akaolewa, akazaa na anasoma na watoto wake sahii. At the end of the day anakuwa a teacher. Hiyo ni dream yake ilikuwa. So kitu yenye nakwambia ni the push that you have. Sahii nikitaka kuwa pilot, I can.
Eh, si unasoma tu.
If at all ni hiyo kitu niliapa before I die, I must be a pilot. Sahii naweza rudi shule, nilipe na nikuwe a pilot. Unaona? So hakuna dream ati si valid ama nini. It depends on how you work towards your dream. Kwa sababu hata unaona hii simu, there was a time it was someone's dream.
Nataka kuwa na ile.
I must make something that can communicate to someone mwenye ako mbali. Hatujui ilikuwa inaitwa phone by then.
Ndio hiyo. Na hata mwenye aliita phone ni alifikiria.
Yes. Naelewa? Kuna mtu alikaa tu chini mahali akasema, "I need to have something whereby two people can have a conversation or three. And I will call it a podcast." That is where we are here. We are living someone's dream right now. Naelewa? The trousers that you are wearing on, it was a designer's dream. And that fabric, akasema, "One day I will do one, two, three, four." So every dream is valid.
So mtu asiwahi kuambia ati oh, ati mambo yako hiyo hapana.
Hakuna. Mtu yote anakuchallenge in a negative way towards achieving your dream, that is a hater, bwana.
Eh? Hakupendi. Na hakupendi.
Hakupendi.
Run away. Eh?
Murife huyo.
Run away.
Yes.
Eh? So hata last time tulikuwa hapa tukaongelea story na AI. Na mimi venye naona saa hii AI is growing us.
Natujenga.
Inatujenga. Hii growing us, hiyo kizungu ilikuwa sawa kweli ama ilikuwa imeenda kando?
Iko tu sawa, bora kuna kugrow hapo ndani. Bora kuna kugrow.
Eh, bora umeelewa lakini, si ndio?
Kugrow is the noun.
Eh, because me I feel like AI saa hii inasaidia watu
Mbaya sana.
kukuwa creative, mtu anaweza tengeneza kitu fulani na iuze. Cartoon nini?
Yeah. At the same time pia inafanya wasee wanakuwa lazy in a way. Kwa sababu kila kitu sahii, kama ni project, let's say 50 pages, you are supposed to do a research. Hakuna haja ya kuenda ground kufanya research. You just prompt. Unafaa usubmit kesho, so it's just a prompt, then you have all the project. Unaenda kwa cyber, una print, you bind, you take to the lecturer and you are done.
Sasa
So itupe hiyo mind ya kufikiria sana. Haitu engage in a way whereby I need to think.
ni hiyo tu.
Ni prompt tu.
Cha. Watu kwanza makambo wanatumia sana, makambo hawasomii mtihani.
Yes. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Hata sahii online writers wameanza kudisappear.
Eh? Eh, watu hawasomii mtihani. Watu kitambo mtu akiandika kwa nini inaitwa aje? Nimefanya nini na nasahau. Ka news aeke kwa online, utaona hii huyu jamaa alifikiria.
Yes. Creativity.
Hii ni akili yake, yeye ndiye ameandika. But sahii ukisoma nini news za sahii, huyu amegoogle.
So unaona. But pia AI pia inataka creativity in a way kwa sababu we can prompt the same, we need a certain, let's say, essay. Mimi ni prompt in a creative way na just prompt. Hizo zitakuwa vitu mbili tofauti. Sawa, so inataka pia creativity as far as you are using AI, inataka uadapt creativity yako kuwe very more creative ndo kuwe unique, you stand out from the rest.
Sasa ukipelekea the supervisor atacompare on, this is more creative. Na sisi wote tulitumia the same platform.
Knowledge. Ni platform, yeah.
Yeah. Ndio maana unapata hata kwa class kuna mwalimu anatufunza the same thing, sauti ni ile ile, everything is constant.
Kuna ule haelewi.
Kuna mwenye anaelewa, kuna mwenye haelewi.
Yeah, so guys, as we are talking about creativity, yeah, we have something here very, very good inaitwa Mr. Bright. Hii it's one of our collaborators, wanaitwa Gatina Youth Group. Wana produce hii ni sabuni. Nakwambia ni ngori na inaosha kila kitu. Wamesema ngoja imeandikwa wapi hapa? Inaosha kila kitu, inaosha manguo, inaosha everything. Eh? So if you want this, you can follow us. Sema unataka sabuni ya Mr. Bright. Niite tu sabuni ama iko tu sawa.
Yeah, it's a washing detergent, a liquid detergent, multi-purpose actually.
Washing detergent. Eh? Liquid multipurpose inafanya kila kitu.
Wako na flavors kadhaa nimesikia hivyo.
Hii inaitwa ya msupa wangu, inaitwa Love Lavender, yes.
Na lavender.
Yeah, this is lavender.
Mimi juu niko vile niko, amenipea citrus fresh.
Ndimu.
Ndimu.
Eh? So you can have this one and you'll thank me later. Sawa sawa guys?
How much is it?
How much? Sijui haki. Lakini si pesa mingi. Eh. Director, ni pesa ngapi?
It's 300 shillings, going for 300 shillings.
300 shillings, yeah.
Here I've been gifted, I got test it. The next episode, if I will be invited, I will tell you more, I will tell you the outcome. Eh?
You will be invited.
Kama inaweza ama iwezi ndawaambia. Uzuri yangu ni waziri wa kusema ukweli.
Haya, atakuja tu awaambie mi nimetumia hii, hata mtu anaweza oga nayo.
Yeah. Oh.
Wale Wakamba wakathonzweni maji ya chumvi yenye ishiki sabuni ya mipanga, tumia hii.
Haraka. Hata kama wewe ni Mkamba na unataka kutumia hii sabuni inaitwa Mr. Blight. Unaipata na shilingi 300 peke yake. Inatengenezwa na Ngatina.
Yeah, so you can go to their platform, wanaitwa Gatina Youth Group. They are doing amazing work.
Yeah, they are doing a great job, yeah. Thank you.
So one last question nataka kukuuliza, waziri.
Yes.
Mbona inapotea? Okay, inakam. Imekam.
Oh, it's coming, eh? Ah, 1 minute hiyo.
So how should we overcome fear and comfort zone?
Kujitambua. Kienda kwa ghetto wanasemanga kujinau. Understanding yourself, that is the basic way of avoiding fear ama hizo vitu zingine. Point number 2, find a circle.
Hiyo ya kwanza, hiyo ni important.
Na si ile circle ya ati wewe ndo kusema. Pata circle yenye wewe you are the, wewe ndo uko chini kabisa. Ndo upande hiyo ladder uwafikie pale juu. That is point number 2. Point number 3 ni consistency in whatever you do. Piga shughuli day in day out. Push. Wanasemanga push, pray until something happens.
Ndio hiyo.
Sawa sawa, as you are pushing, also push.
Yeah, na venye mi huambia watu wengi, mtu akiniuliza nimpe advice, siwezi kuambia kitu mingi, "Oh, do this." Me, I will always say what I do. Try your best.
Yes.
Always try your best. Unaona? Unafanya hivi, haifanyi, usi give up nayo.
Yeah.
Nini nitafanya ni method 2 iniongeze kenye.
Method 2. Plan B, C, D, E, F.
Kama naingiza 10 bob kama profit, nini itaniletea mbao?
20.
Unaona?
Yes.
So always try your best. We kijana uko hapo, we mdem uko hapo, try your best, keep pushing, be consistent, and God will see you.
Yeah. And in case it fails, remember we have 26 alphabets. We have plan A, B. Kabla tufike Z, you'll have cracked the deal.
Yeah.
Eh?
Ndio hiyo.
Yeah, keep on pushing, young man.
Wagwan, let's meet up on the next episode. This one was fire. Manze, and I can't wait to be back here niwachekeshe tena kidogo. Next time nataka tucheke kidogo. So, pow.
Boom.